Ni kwa wakati mwingine tena, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakutana hapa kwenye chaneli yetu pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Karibu sana, nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo mezani tunayo taarifa mbaya sana kumuhusu Rostam Aziz, bilionea huyu. Hizi ni taarifa za kifo. Nikualike mpenzi mtazamaji wangu, ungana nami na kuwa nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili tuende tukapate kuangazia ukina wa habari hii ama taarifa hizi ambazo sio nzuri, ni taarifa za kifo. Mtazamaji wangu, kabla hatujakwenda mbali zaidi ama sijakwenda kukupatia ukina ama undani wa habari hii, kwanza napenda ni kuombe hapo ulipo ama popote pale ulipo, hakikisha unatumia japo sekunde chache kuweza kuiombea familia ya Rostam Aziz. Mungu aweze kuwapatia ugumu katika kipindi hiki kigumu, yaani Mungu aweze kuwapatia uimara katika kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia baada ya wao kuweza kumpoteza mpendwa wao ambaye amefariki siku za hivi karibuni. Nasi tunakusogezea taarifa hizi ama taarifa hii kama ilivyo kawaida yetu sisi ama jukumu letu sisi, ambapo ni kuhakikisha ya kwamba mfuatiliaji wetu unashiba habari na unapata habari za uhakika popote pale ulipo. Rostam Aziz ni bilionea ambaye ni miongoni mwa watu wenye pesa nyingi sana katika nchi ya Tanzania. Rostam Aziz amekuwa akiingia katika vichwa vingi vya habari mara kadhaa ambapo amekuwa akizungumza mambo kadhaa wa kadha na hata hivi karibuni kuhusiana na sakata la bandari na DP World, Rostam Aziz aliingia katika vichwa vingi vya habari na aliweza kufanikiwa kuvitikisa vichwa vingi vya habari ambapo alikwenda mbali zaidi na kutoa kauli ya kwamba mahakama ama mahakamani wao huwa wanapata maelekezo kutoka juu na kwamba ni simu moja tu inapigwa mahakamani basi haki inakuwa inapindishwa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Rostam Aziz, na mahakama baada ya kuona kauli hiyo ikaweza kumkalia kooni Rostam Aziz na akajitokeza hadharani na kuomba msamaha kufuatia kauli hiyo aliyoitoa siku hizo ambazo aliingia katika vichwa vingi vya habari kuhusiana na sakata zima la DP World pamoja na bandari ya Dar es Salaam. Sasa taarifa kamili zinatuarifu ya kwamba ama chanzo chetu cha habari hii kinatuambia mfanyabiashara maarufu Rostam Aziz amefiwa na baba yake mkwe Mzee Rasul Bakshi Ashraf. Anaitwa Mzee Rasul Bakshi Ashraf Mponya. Msiba uko nyumbani kwa marehemu Nzega, Tabora, na hitma itafanyika katika siku itakayotangazwa baadaye nyumbani kwa Rostam, Dar es Salaam. Taarifa zinasema mfanyabiashara maarufu Rostam Aziz amefiwa na baba yake mkwe ajulikanaye kwa jina la Mzee Rasul Bakshi Ashraf Mponya. Msiba uko nyumbani kwa marehemu Nzega, Tabora, na hitima itafanyika katika siku itakayotangazwa baadaye nyumbani kwa Rostam, Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji wangu, sikuacha kupitia baadhi ya maoni ya wananchi wa Tanzania kufuatia taarifa hizi za kifo cha baba mkwe wake Rostam Aziz. Napo nikapata maoni haya yafuatayo. Naomba nikupe baadhi ya maoni ya wananchi ama ile picha ama jinsi ambavyo wananchi wameweza kuzipokea taarifa hizi za msiba mzito katika familia ya Rostam Aziz kwa wao kumpoteza baba mzazi wa mke wa Rostam Aziz ambaye ni baba mkwe wa Rostam Aziz. Kunaye mmoja hapa, yeye anasema rest in peace baba mkwe. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema inatusaidia nini kwenye katiba mpya? Huyu aliye comment hivi amejibiwa na mwenzake kwa kuambiwa ya kwamba huu ni msiba ndugu yangu, na msiba unaweza kumkuta mtu yoyote yule. So jitahidi sana kuhakikisha ya kwamba unapotoa maoni unatoa maoni yanayolenga ama yanayoendana na taarifa rasmi ama yanayoendana na kile ambacho umekipokea. Usikejeri wenzako, sio vizuri. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema yaani mtu kufiwa baba mkwe wake mnatangaza haki, tafuteni hera wapwa. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema na wewe unaweza, na wewe ukifiwa na baba mkwe, na wewe ukifiwa na baba mkwe Rostam atatangaza au atakuja kwenye msiba? Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema ila ukiwa na hera bwana, hata ukijampa utapewa pole. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema poleni sana wananzega kwa msiba huo. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema ingekuwa vizuri kama angekufa yeye na majangili wenzake wanaoitesa Tanzania yetu. Huyu baada ya kuwa amekomenti hivyo ama ametoa maoni hayo, amekuja kujibiwa na mwenzake na kuambiwa ya kwamba ndugu yangu, huu ni msiba, so jitahidi sana kuhakikisha ya kwamba unapotoa maoni unatoa maoni pasipo kukejeli, kulingana na hali ya tukio ama muda uliopo, kwa sababu huu ni msiba mzito ambao umemkuta Bwana Rostam Aziz. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema aise, kumbe mzee Mponya ndo baba mkwe wa tajiri, RIP, yani rest in peace. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kama mmekosa taarifa za kuchapa, si bora mkaenda vijijini, zipo kibao. Lakini pia kunaye mwingine yeye hapa anasema misiba itafuruliza safari hii. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema hitima ikafanyike kwa mkwe, akaweka na alama ya kuuliza. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema ukiwa na hera bwana, anakufa mkwe, msiba unaubeba wewe na taarifa za msiba unazitoa wewe. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya wananchi kufuatia taarifa za msiba ama taarifa za kifo kumuhusu baba mkwe wa Rostam Aziz ambaye ni baba yake mzazi na mke wa Rostam Aziz. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kufuatia habari hii, wewe ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati mwingine.